Naongea na mume wangu, siongei na wewe. Si unanielewa? Siongei na wewe, funga bakuli lako.
Shida ni unamsumbua.
Funga bakuli lako, siongei na wewe.
Tulia, achana naye.
Naongea na anayenihusu, siongei na wewe. Mimi nimekutafuta mara ngapi?
Unanitafuta mara ngapi? Wewe umeenda hadi wapi? Mimi sijapata taarifa zako sehemu yoyote.
Si umeona mwanaume alivyokuwa muongo? Nimemuita mshenga mara ya kwanza kujadili naye, akasema yameisha. Hilo likashindikana. Tukamtafuta mjumbe, mwenyekiti, tukakaa nyumbani ndani tukajadili, ikashindikana. Watoto wake wote nimewatafuta mimi kujadili naye. Kwa sababu gani unanifanyia hivi? Nimekukosea nini?
Kaa chini ujiulize.
Mimi nimekukosea nini?
Haiwezekani mtu
Mimi nimekukosea nini?
Uishaona nakunywa pombe?
Nimekukosea nini?
Umeshaona navuta bangi mimi? Kwamba mimi nimepata ukichaa tu nikaondoka nyumbani nikakuacha.
Kwa hiyo ukaona ndo malipo yangu haya.
Wewe hujui ulichokifanya?
Nimekufanya nini?
Brother, Nakuomba brother, mkaa tuzungumze kidogo.
Nimekufanya nini? Nimekufanya nini mimi?
Na hata huo muda wa kumwacha sina kwa kweli.
Ah, no, msipigane. No, msipigane. Dadangu, no, msipigane.
Usinichukulie. Yaani usinichukulie toa.
Msipigane jamani. Ah, msipigane. Dadangu, msipigane. No, msipigane. Dadangu.
Anajiona nani huyu? Tumemwona.
Ah, usimpige.
Yaani ndio maana nakwambia mwanaume kwanza wewe mwenyewe umenenepeana tu na kula wewe.
Wewe unajiona nani?
Kaa chini.
Najiona ndo mama.
Unajiona nani?
Ndo najiona kama vizuri.
Dadangu,
Ngoja, umeona sasa, umeona?
Msipigane. Nakuomba msipigane. Msipigane. Sawa? Msipigane jamani.
Unaona naongea kwa sawa?
Yaani mimi yule mwanaume kwa kweli. Yaani siwezi kumwacha.
Msipigane.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.
Nafikiri simu inaita hapa. Oh, yeah.
Nishafika.
Umefika?
Eh.
Ah, ngoja nikufuate hapo. Kwani nimfuate basi huyu dada. Au nimwelekeze basi, ngoja nimfuate tu. Karibu. Karibu tu, njoo kae. Njoo hapa tukae. Njoo tu jamani.
Jamani.
Sasa si uje ukae kwanza tuzungumze jamani. Sogea njoo. Unaogopa?
Kaka vipi? Mbona mimi sielewi? Mbona tena mambo ya kamera nini? Basi sielewi mimi.
Ya, tukae kwanza tuzungumze hapo. Utaelewa tumekuitia kitu gani. Shanso. Kaa tuzungumze kwanza.
Tukae tuzungumze kitu gani? Wewe niambie bwana. Yaani hata sielewi, mnanichanganya tu. Nimeitwa hapa nimeambiwa kuna surprise yangu. Haya, hivi mambo ya kamera nini kule kujiana mimi sitaki bwana.
Ah, Sawa, ndio tunazungumza tu, sio kama eti tunataka tulete noma, yani hatuposti kokote, sawa.
Najua kabisa sio vitu vyangu.
Tukae tu tuzungumze, na mambo mengi, kaa kwanza. Sawa.
Mnanichanganya. Ngoja nimpigie na huyo snitch wa taifa kwanza.
Snitch wa taifa nani sasa? Ha? Basi kaa kwanza tuzungumze. Unataka kumpigia nani?
Alonipa hizo taarifa.
Sasa huyo unampigia ni kwani huyu dada si unamfahamu? Si rafiki yako?
Eh, namba kama anajiamini.
Kwa hiyo ulitaka nijiamini, nijiamini vipi?
Basi kaa tuzungumze kwanza.
Yaani ulivyotaka wewe nijiamini vipi?
Huo muda wa kukata sina. Nataka nimpigie huyo snitch wa taifa. Nimsikilize anasemaje.
Ndio maana kwambaje kaa kwanza tuzungumze, kwa sababu mimi nilimuomba anisaidie, umeona? Nimeomba anisaidie nikutanishe na wewe. Sawa?
Kaa chini tuzungumze. Kaa kwanza basi. Sawa.
Naomba niache jamani, sikukujibu vibaya na wewe nikakuvunjia heshima.
Kwani ngoja kwanza kaka, subiri.
Ah, dadangu ngoja, usubiri, usubiri akae. Ngoja akae.
Subiri kwanza.
No, msigombane.
Unajua anaitadharau sana huyu.
Mwache atakaa, subiri.
Si umenielewa?
Subiri kwanza. Dadangu, wewe mkaa basi tuzungumze kwanza.
Yaani wewe unajikuta nani?
Msigombane. Ngoja akae tuzungumze.
Hebu achana na mimi, sikukujibu. Ngoja nimalize kwanza na wewe.
Wewe mbona utajibu?
Ah, msigombane.
Wewe mbona utajibu?
No, no. Subiri. Ngoja,
Hey,
Subiri, subiri kwa.
subiri.
haunijui.
Hebu ngoja. Dadangu,
Haunijui.
Naomba
subiri, subiri kwanza njoo.
Eh.
Njoo, subiri kwanza. Subiri,
nipishe kwa.
Wewe si wa taifa.
subiri, subiri. Subiri kwanza,
Subiri jamani.
Umeniambia kitu gani?
subiri. Wewe njoo.
Umeniambia sijui kuna surprise.
Wewe
Ah, ah, udugu nini?
Msigombane dadangu.
tabia nini?
Koma, yani shoga yangu nikija huko.
Mshenzi mkubwa wewe, mpumbavu mkubwa.
Hey.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unanichukuliaje?
Subiri, subiri, subiri. Dadangu, hebu njoo kaa, njoo kaa tuongee.
Tuseme ulikopo mnafiki.
Kakwambia nini?
Njoo tukae, njoo kaa chini
Yaani shoga yangu
Wewe ulikuwa
tuongee.
umenikosea sana, wewe si wa taifa.
unanichukuliaje? Ulikuwa unanichukulia?
Msipigane, msipigane, subiri, njoo kwanza, subiri kwanza. No.
Leta mimi kwa huku.
Njoo, subiri kwanza, subiri.
Yaani nakwambia shoga yangu utanijua vizuri.
Subiri, hivi unajua mimi nimeumia kiasi gani?
Wewe dada, hebu njoo kae chini kwa tuongee. Njoo kae chini tuongee.
Wewe.
Kaa hapa.
Wewe.
Subiri, subiri.
Sasa kwa nini asinipigie kwenye namba yake na wewe kwa nini
Kaa hapa chini, kaa hapa chini.
Naomba
Subiri, msigombane.
udanganye?
Ngoja akae tuzungumze, subiri.
kwa nini unanizuia? Kwa nini unanizuia?
Subiri, msigombane, subiri.
Kwa nini unanizuia? Unajua mimi nimeumia kiasi gani?
Tunazungumza jamani, tunazungumza.
Alafu anakuja hapa ifaa ananinyali.
Kaa chini tuongee.
Yaani wewe
Kaa chini tuongee.
Koma kabisa huko.
unajikuta nani?
Nakwambia sikuogopi na huo mwili wako tena mimi
Msipigane, no, subiri.
Wewe unaona mimi nakuogopa?
Msipigane, no, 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 no.
tena sikia nikwambie mwanamke wewe usihangaike
Ngoja kaa.
Mimi wewe.
na mimi, hangaika na mume wako dada.
No.
Subiri.
Pambana na mume wako.
Subiri.
Unapambana na mimi.
Subiri.
Ehe, we haujiulizi mwanaume wako kaondoka kwako kwa kuacha kwa
No.
Gomba, naomba niache kakaangu.
sababu zipi?
Msipigane. No, no,
Jiangalie
Naomba niache
no.
dada, mwanamke jiangalie.
Gomba kakaangu.
Msipigane. Ah, jamani, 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 no, no, no.
Utakuwa na kasoro wewe ndio maana mwanamke
Msipigane bwana.
Sumona.
unaninepeana tu, hauwezi chochote ni
Sumona
Msipigane,
staili
anatazarau mbwa huyu.
msipigane.
moja.
Sumona anatazarau mbwa huyu.
Msipigane kwanza.
Eh, ndio maana wewe haunijui nafikiri haunijui.
Ah, no, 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 dadangu. Eh, jamani, subiri kwanza. Ah, jamani.
Wewe nakwambia mimi nakuogopa.
Wewe dada, subiri kwanza, subiri kwanza. Ah, no.
Wewe unaniona?
Niache nipige
Wewe dada, hebu kwa mpole, hebu kwa mpole kwanza.
mimi hapa.
Dadangu, hebu tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza basi.
Mwanaume wako mwenyewe.
Hebu tulia kwanza basi. Dadangu, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza basi. Tulieni kwanza basi jamani.
Wewe unanichukuliaje mimi?
Wewe unanichukuliaje?
Wewe unanionaje?
Dada, mwanaume wako ni nani? Tena
Unaniona?
Tulieni, tulieni.
utaniambia nini? Nashinda naye na lala naye.
Tulieni, kama rudi nyuma. Tulieni kwanza, hebu msigombane jamani. Sawa. Tulieni basi.
Si umeona mtoto anavyotazarau huyo?
Ndio maana nasemaje, kaa chini tuongee. Sasa hivi jamani kweli. Hem, kaa hapa tuongee dada.
Kitu unanikiani wewe.
Kaeni chini tuongee.
Kwani uongo? Mwanaume wako kwa nini aondoke kwako aje kwangu?
Si unasikia hizo salamu?
Kwa sababu zipi? Wewe ndio jiulize. Kwanza wewe unatakiwa upambane
Msigombane.
Si umeziona hizo salamu?
na mume wako.
Ndio maana nasemaje msipigane.
Aya, mimi nahusika nini hapo? Mwanaume wako kanifuata mwenyewe, kanitaka, ananipenda, anashinda naye la kila kitu jamani.
Dadangu, hem kaa chini tuongee.
Hebu oneni basi. Eh, wote semaje?
Kaa chini.
Kwani umeziona hujaziona?
Ah, dadangu, no, no, msimsikilize huyu. Dadangu, hem kwa mstaarabu basi kwanza.
Eh, namwambia
Kaa hapa chini. Kameraman rudi kule. Kaa hapa, kaa chini. Kaa chini tuongee.
mume wake naye na natamba naye.
Kaa chini tuongee.
Yeye ajiulize kasoro zake bwana, usinipande kichwani.
Sawa, kaa chini tuongee. Jamani, dada yangu usilie basi, sawa, usilie. Ah, mimi nimemuita huyu tuongee jamani. Dadangu sogea hapa. Nimemuita aje tuongee. Sasa mnataka mwanza kugombana mapema hivi. Inakuwaje? Eh? Mwacheni hizo bwana. Dadangu mkuwa mstaarabu basi kwanza. Mimi ndo nimwagiza ule pale akupigie simu uje ili tuzungumze. Shansoma. Sasa mnafika maneno gani mnaanza kutupiana maneno, mnaanza kupigana inakuwaje? Kaa chini ujue kitu gani ambacho sisi tumekuitia. Shansoma. Sasa inakuwaje?
Hata kama unajua mwanaume mwenyewe anasema mwanaume wake, mwanaume mwenyewe unamjua. Mwanaume huyo anaishi naye. Sasa mwanaume mimi naishi naye kila siku, nalala naye, naamka naye na yani kila kitu ni kama mume wangu kabisa, ashakuwa mume wangu tu wa ndoa. Sasa yeye ajiulize yeye ana shida gani? Huwezi ukaanza wakanipigia mimi simu ananichezea madrama, oh njoo sijui nini, kumbe wanarekodi wanashoot sijui vitu gani, wanataka saa mimi niruke hewani. Yani nionekane mamu chizi, si ndio? Yani kwanza ameniuzi.
Msipigane. Nakuomba dadangu, punguza jazba, msipigane. Sawa. Lakini dada yangu huyu wewe umemkosea, sasa hukutakiwa kumjibisha hivyo unavyomjibisha, sawa?
Subiri hapo hapo, ni kweli mimi sijamkosea hata kidogo. Yeye apambane na huyo mume wake, kwa sababu mume wake kanifuata mimi, kani approach mimi, yeye ajiulize yeye ana kasoro gani, sijui umenielewa? Hawezi kupambana na mimi mamu, sio akateseka ni a sasa ngaki na amejiulize yeye ana kasoro gani mpaka baba ndiyo, jiulize wewe una kasoro gani mpaka huyo mwanaume wako kukuacha wewe kunifuata mimi.
Kwa hiyo leo hapa ndo tulipofikia, si ndio? Wewe kusema haya.
Eh, ndio hivyo, jiulize wewe una kasoro gani.
Wewe nimekusaidia mambo mangapi wewe?
Umenisaidia kitu gani?
Wewe kuongea maneno haya.
Umenisaidia kitu gani?
Kosa langu nini mimi nilichokukosea wewe?
Wewe tena hata usiongee. Mimi sitaki kugombana na wewe, nikurushie maneno.
Baya langu lipi nilokufanyia?
Yaani nikwambieje? Yaani mwanaume naye na natamba naye na kumwacha huyo mwanaume siwezi.
Hayo unaonifanyia mimi,
Mume wako si Muislamu. Je, kama mimi ni bi mdogo? Mimi ndo ni mke mdogo, unasemaje sasa? Wewe si mke mkubwa, mimi mke mdogo.
si unaona?
Bwana wako ana yuko kabezi na mke mdogo.
Amezamilia. Yaani alionifanyia huyu amezamilia, sio bahati mbaya, amezamilia.
Yaani huyo mume wako namfanyia kila kitu. Nampilia, nampikia, sijui ndo kumpilia, utajiongeza wewe mwenyewe. Nampikia, namfulia, namlisha, matumizi ni anatoa.
Kwani huyu ni sawa mimi?
Ah, msipigane. No, msipigane. Mwache kwanza aongee. Subiri. Kaa hapa chini.
Yaani tu Kwa kweli mwanaume yule kwa matumizi
Dadangu. Dadangu, hivi unajua kama huyu ni mke wake? Unajua?
najua. Hebu kakangu, hata kama ni wewe jiulize. Subiri sana nikwambie, kwa mfano sasa wewe. Mwanaume yeye mwenyewe kanifuata. Najua na yeye kabisa dai hapa. Mwanaume ananipa kila kitu, ananihudumia, akanipangia chumba kikubwa, nakwambia chumba na sebule, sisi tuseme ndo apartment wanaita wazungu, mimi siwezi kujua. Sijui ndo apartment, sielewi.
Dadangu, mimi sijakuita hapa ili uje kumtambia huyu, sawa?
Asubiri, mimi nakwambia.
Sijakuita hapa ili umtambie huyu, sawa? Maana inaonekana wewe ulichokifanya unakijua, alafu yaani maana yake unapenda.
Yaani amezamilia na
Umefanya makusudi, si ndio?
Sijafanya makusudi.
anakijua kabisa alichokifanya.
Mimi mwanaume yule ananipenda, kanipangia
Kama ungekuwa hujafanya makusudi
Msipigane.
nyumba,
usingeongea unayoongea.
Kaa chini. Kaa chini.
ananifanyia kila kitu.
Kaa chini.
Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi
Dadangu, narudia
Yaani
baya lipi
tena.
kuanzia yaani unavyoona hivi.
nilokukosea wewe? Nimekukosea nini mimi? Kuna baya gani mimi nimekukosea wewe?
Yaani kama unavyoniona hivi, kwanzia
Uligombana na huyu?
Kwa nini unanifanyia hivi?
Una huyu una mgomvi?
Kwa nini
Una ugomvi na huyu?
sina ugomvi naye.
unanifanyia hivi?
Mimi kwanza na muda naye.
Tuna ugomvi mimi na wewe?
Mimi kwanza subiri kaka nikwambie, mimi sina muda na huyu.
Kwa lipi mimi nimekufanyia wewe?
Mbona mimi najua kama wewe ni mume wangu, yaani sina muda naye, sina muda wa kumtafuta hata kufanya nini. Yeye ndo analeta propaganda zake za kijinga kuhangaika. Wewe play part yako na mimi ni play part yangu. Upo kama umeona kazidi kwako huko harudi, ndo nakaa kunipiga pigia simu kunisumbua.
Wewe ni nyoka. Wewe ni nyoka, tena ni nyoka ambaye ana vichwa saba.
Ni nyoka, ndio nyoka ndo wewe hapo unayeteseka.
Haya unayonifanyia mimi, kumbuka naye atakuja atakukuta.
Yaani nyoka ni wewe. Yaani nyoka ni wewe unayeteseka.
Unaonifanyia mimi yatakukuta.
Mimi sihangaiki na wewe.
Kama aliweza kunifanyia kwangu, na kwako atafanya pia hivyo hivyo.
Lakini dadangu, huyu si kama dada yako huyu.
Ah, hapana, sio kama dada. Kwanza ajiamini, ajifunze jinsi ya kukaa na mume ndani.
Nakwambia na kwako yatakuwa hivyo hivyo.
Jifunze jinsi ya kukaa na mume ndani, sio kuhangaika na mimi.
Sio tabia nzuri, sio kitu kizuri.
Wewe jifunze jinsi ya kukaa na mume ndani.
Yaani wewe umenitapeli, umenidhulumu, lakini bado wewe ndo una kauli kuliko mimi.
Upo? Mimi nimekutapeli kitu gani bwana? Mwanaume naye na natamba naye. Upo?
Uko
Yaani mwanaume ni naye na natamba naye, na hata huo muda wa kumwacha sina kwa kweli.
Ah, no, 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 msipigane. No, msipigane.
unanichukuliaje?
Dadangu, no,
Lakini mimi
Unanichukuliaje?
msipigane, msipigane.
tena usinichukulie.
No, msipigane, msipigane.
Yaani nakakula. Usinichukulie poa.
Msipigane jamani. Ah, msipigane. Dadangu, msipigane.
Mwanaume
No. No, msipigane. Dadangu, no.
anajiona nani huyu? Tumemwona.
Usimpige dadangu,
Hey, yaani ndio maana nakwambia mwanaume kwanza wewe mwenyewe umenenepeana tu na kula uwezo.
Unajiona nani? Unajiona nani wewe?
kaa chini dadangu.
Wewe unajiona nani?
Kaa chini. Kaa chini dadangu.
Najiona ndo mama muu.
Kaa chini nakuomba.
Unajiona nani?
Ndio najiona kama hivi sio?
Msipigane dadangu, msipigane.
Ngoja umeona sasa, umeona? Naona sijui umesika nini hapa.
Msipigane. Nakuomba msipigane. Msipigane, sawa? Msipigane jamani.
Unaona naongea kwa sawa?
Yaani mimi yule mwanaume kwa kweli, yaani siwezi kumwacha.
Yuko sawa unapomuona anapoongea?
Msipigane. Haina haja ya kupigana, sawa?
Kumwacha mwanaume simwachi
Ngoja.
na natamba naye.
Mimi mama, naomba niachie mimi, msipigane, sawa?
Maana yeye ndo yaani kwanza yeye ndo kaniweka hapa mjini huko. Kila kitu yeye ndo ananifanyia.
Hayo anachokifanya sio sawa.
Unavyoniona hapa nimesuka, nimependeza, nimevaa, nimetoka, ndo yeye kila kitu anasimamia.
Dadangu, naomba tuzungumze basi tuelewane, sawa? Umechukua mume wa mtu sio sifa, sawa? Yaani hiyo sio sifa ukawa unamtambia huyu kwamba eti oh, sijui ni naye natamba naye. Hicho sio kitu kizuri. Yaani hicho sio kitu kizuri. Alafu haya maisha kuna leo, kuna kesho, sawa? Kuna usiku, kuna mchana. Umeona? Kwa hiyo sio kitu kizuri kwamba wewe umemchukua mwanaume wake unamwona huyu si mnyonge, una kama si unamweza sana, unakaa unamtambia, sio kitu kizuri.
Haya, kwani uongo namtambia nini hapo kakangu? Hata kama ni wewe. Mimi nalipiwa kodi, kila kitu nafanyia. Unavyoniona hapa sina kazi. Yaani yule mwanaume ndo kaniweka mjini. Haya, na hii dai mimi nimkatae wewe kuweza.
Ah, kwa hiyo ina maana wewe ulimchukua mwanaume wake huyo kwa makusudi, si ndio?
Asa kwa makusudi, kwa mapenzi yake baba kaelewa show labda. Pengine staili moja mwenzetu. Si unaona na ule mwili. Nikiongea sana usisema mimi natukana. Sasa sitaki unigombanishe mimi nao vibombonya.
Mimi nikigombana naye.
Nisikilize. Dadangu, huyu aliolewa, sawa? Huyu aliolewa. Unanielewa dadangu? Huyu ni mke wa huyu mwanaume ambaye unaishi naye. Anasoma na hii tena ni familia na ni ndoa. Anasoma kwa dadangu, hebu angalia maneno yako. Jipe mpaka kwenye maneno yako. Sio kwamba kila neno unaweza kuliongea ukajisikia tu unaliongea. Anasoma.
Lakini na mimi pia ni mke. Maana yule mwanaume ana zaidi ya miezi 6 nipo naye nyumbani, hajai kupigiwa, yani hajai kutoka pale kwangu, anakuja na kuondoka, anakuja, yani ni kama mume kwangu.
Kwa hiyo sasa wewe yaani kuishi na mwanaume wa mtu unachukulia ni kitu cha kawaida, si ndio?
Mimi yule kwa kweli kuachana naye ni uongo. Maana ni kama mume wangu, nitamdanganya. Yeye tu angalie staili yake ya kumweka upande wake mwanaume, haya, siku akienda kwake sawa.
Ila kuachana naye siwezi na sio
Ngoja, lakini ulikuwa unafahamu kama yani si muda mrefu ulikuwa unajua kama ni mume wa huyu rafiki yako?
Eh, kujua hiyo sio shida.
Na yeye alivyokuja kwako alikuja na maelezo gani?
Jamani. Alikuja na maelezo yake kama mwanaume. Amekuja mimi, yani mimi siwezi sasa kutoa eti siri za huyu mwanaume wangu jinsi ya kunipata. Yaani wewe jua tu yule mwanaume kwangu ni wa thamani sana, kumwacha sitaweza. Kwanza kanitoa kwenye sijui ndo single room kunipeleka kwenye apartment. Anaita, you know?
Si umeona?
So kumwacha siwezi. Ndio kama unavyoona vijola siku hizi napumzika mimi.
Umeona Zompa? Zompa, si umeona?
Sasa hivi ningekuwa kutwa na vijola hapa ningetupia tu vijola nikaja hapa.
Umeona?
Haya, wewe mwenyewe unaona kabisa.
Eh.
Umeona kashfa zake huyu mbwa anavyoongea?
Au mwache ajimalize, wewe usijali.
Navaa, napendeza.
Usitishike na maneno yake, sawa? Tulia, relax dadangu.
Kwa kumwacha siwezi.
Imeniuma.
Yaani relax, shansoma.
Yaani imeniuma.
Kumwacha siwezi kabisa, siwezi.
Huyu sio kunifanyia hivyo mimi.
Sababu ananihudumia, ananijali, napata
Dadangu.
Yaani sio kunifanyia hivyo mimi kwa sababu sina nilichomkosea.
ninachokitaka, yani nahudumiwa, nakula, na enjoy, natolewa out, kila kitu nafanyiwa.
Sina kibaya nilichomfanyia. Kwa nini ananifanyia hivyo?
Mahaba ndo kabisa, muda wote nadekezwa mtoto.
Si umeona?
Kwa dadangu, yani unavyosema hivyo, yani unataka huyu yani kwamba akasirike akajinyonge ama unategemea nini?
Mtoto tu sio akasirika, yani ajifunze.
Labda nataka nimwachie moja kwa moja yule
Ajifunze nini?
Ajifunze jinsi ya kumkea mwanaume, labda pengine hajui jinsi ya kumjali, hajui jinsi ya kumfanya mwanaume ampende. Mimi nitajuaje? Sababu yule mwanaume kwangu hatoki baba. Unaambiwa hapa nimemwacha. Yaani muda wote ananiganda mpaka namwambia bwana nenda kazini. Unajua tena hela ndio kila kitu.
Kama nisikilize, mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa? Unaweza ukanisaidia kuniitia kwa mshikaji akaja.
Aka, mimi siwezi kuanza kumsumbua mwanaume wangu sasa hivi.
Ah, kwa sababu gani unajua? Ah, mimi kuna kitu nataka tukiweke sawa dadangu, sawa? Kwa sababu hata wewe si yani unajua lazima ujiulize, huyu ni mke wake, sawa? Haiwezekani ghafla tu mtu ametoka kwake anaishi na wewe afu unachukulia kitu cha kawaida. Umeona kama ameweza kumwacha huyu bila sababu. Eh, hivyo unafikiri atashindwa kukuacha wewe bila sababu? Hmm? Leo unaweza ukachukulia ni kitu cha kawaida kwa sababu wewe ndo anakupenda uko naye wewe, mwenzao kaachwa bila sababu na ameachwa mjamzito hapo alipo. Eh? Kesho na kesho kutwa hata wewe vile vile unaweza ukaachwa bila sababu. Kwa hiyo usije ukajiamini sana kwa mwanaume dadangu. Hiyo ni mistake. Yaani usije ukajiamini kiasi hicho.
Ah ah.
Alafu mwanaume ambaye tayari alishaoa akaiacha familia yake akaja kwako. Wewe unaamini akija kwako atatulia?
Hawezi kuniacha, kaachwa yeye.
Yaani kwa nini usijiulize kwamba no, yaani kwa nini usijiulize kwamba huyu mwanaume ana familia, eh?
Anafanya dharau mbele ya.
Anamwacha mke wake anakuja kwangu, eh? Hivi ujiulize kama huyu mwanaume akija kwako atatulia?
Ndio katulia, mbona nimemwacha nyumbani kalala.
Dharau.
No, dada yangu, wewe unajidanganya.
Anadharau sana huyu.
Huwezi ukamchukua mwanaume wa mtu ukaishi naye wewe alafu ukaamini kwako akija atatulia, wakati huko alipotoka pia huyu mwanamke, unajua kwa nini alimuoa? Maana alimpenda, eh? Alimpenda ndio maana akafunga naye ndoa. Maanake mpaka mwanaume aenda kufunga ndoa na mwanamke, maanake amempenda, amemheshimisha, ameona bwana, huyu mimi kwangu wa maisha. Sasa kama alifikia hatua hiyo mpaka akafanya maamuzi magumu akamuoa ili awe mke wake, kesho na kesho kutwa akamwacha mke wake kaja kwako, wewe eti unaamini kwamba huyu atakuwa kwako milele? Ni uongo.
Ah,
Yaani ni uongo. Kama aliweza kumkimbia huyu, kesho na kesho kutwa hata wewe anakukimbia vile vile. Sasa sikia, mimi nisaidie, mpigie simu. Mimi najua wewe ni rahisi kumvuta kwa sababu sasa hivi ndio unaishi naye, si ndio?
haya.
Mpigie simu, muombe aje hapa.
Simu
Unamuita, si ndio?
Eh, namuita mwanaume wangu tena, hasa mimi atakataki.
Si umeona?
Ngoja, usijali.
Yaani anamuita mume wangu
No, no, no,
Kuna
mimi yaani
no.
kipi?
No, msigombane jamani bwana. Subiri. Ngoja tuitie. Kaa hapo chini.
Zompa ni dharau, ni
Kaa chini. Ngoja
Kwa sababu yule ni
dharau.
mpigie simu.
mahabuba
Si umeona?
Subiri.
wangu, mume wangu, kipenzi changu, na uwezo kumuita hapa dakika hata nusu saa isifike kashatesa.
Dadangu, msigombane basi. Naomba ngoja tusaidie kumuita.
Unaona kama ni dharau, ananidharau.
Ndio unasemaje? Mwache tusaidie kumuita.
Hata kama nina mapungufu yangu, lakini msinifanyie hivi.
No, dadangu no, mwache
Usinidharau kiasi hiki.
Umeona sasa, unataka nini?
apige simu. No, ah no, hebu tulia.
Umemwona yeye mwenyewe ndo ananitafuta.
Kaa chini, kaa chini.
Usinidharau, nakwambia
Ah.
Dadangu kaa chini.
usinidharau. Kwa nini
Umeona eh?
Kaa chini, piga.
unanidharau?
Umemwona yeye ndo
Kwa nini unaongea mambo ya
Piga simu.
ananitafuta.
Piga simu bwana.
kipumbavu mbele yangu wewe?
Hebu punguza ukali wa maneno basi na wewe.
Ah ah. Ah, mna sio ukali wa maneno.
Wewe
Kwani yeye
Punguza ukali wa maneno. Huyu mtu aweza
wewe wewe wewe,
anataka niachwe kama alivyoachwa yeye? Yeye kashaachwa. Muda wako umeisha, niachie mimi.
Dadangu, dadangu, hebu subiri, hebu subiri, subiri, subiri.
Muda wako umeisha bwana, kwani uongo muda wako umeisha.
Ah, no, no. Jamani msipigane dadangu, no.
wewe.
Dadangu, hebu subiri.
Muda wako umeisha.
Unataka tatizo liishe, unataka liendelee? Unataka tatizo liishe? Tulia basi.
Mimi nataka tatizo langu lishe, lakini kwa nini ananidharau?
Eh, sasa tulia.
Kwa nini
Ah, tulia.
Na hivi nikwambie
anaongea vitu vya dharau mbele yangu?
Ndio nasemaje tulia.
nini dada? Hebu tuliza moto.
Yaani kwa sababu gani ananidharau?
Huyu achana naye. Wewe si unachotaka na mimi unachotaka si mume wako ndo unamtaka?
Zompa, fanya dharau, ananifanyia dharau.
Tulia. Amwache, mwache, achana naye.
Yaani kwanza
Subiri ampigie simu.
Kwa nini unanidharau? Yaani kwa
Kaa chini.
nachojiuliza wewe, kwanza nachojiuliza, hebu zimeni kamera kwanza.
nini? Kosa langu nini mimi nilichokufanyia wewe?
Yaani kwanza mwanamke mwenyewe hajiamini mpaka kaja kwako wewe Zompa. Yeye ameshindwa tu kunipigia yeye kama yeye. Kwa nini lakini mnanisumbua tu naona nini?
Dadangu, kaa chini, mume wako aje. Wewe usimzingatie huyu, kuzingatia maneno ya huyu atakuzidi kuvuruga kichwa, sawa?
Hajiamini huyu.
Kaa tulia.
Dadangu, hem kaa chini nisaidie kupiga simu.
Eh, nampigia ndio mume wangu.
Kaa chini.
Hana cha kunipigia.
Wewe ukisema anza kuvutana na huyu dadangu utajichanganya bure tu. Wewe tulia.
Lakini haya kumbuke, anageuka haya.
Unasemaje? Tulia.
Yatakugeukia tu na wewe, yaani hauwezi ukaenda salama. Na kama sio kwako basi kwa kizazi chako.
Tulia dada yangu, chukua maiki hapo. Tulia, yaani punguza mijazba, sawa? Punguza hiyo ni hasira. Kansoma. Wewe tulia. Ngoja mshikaji aje ndio tutajua. Haina haja yenyewe kugombana. Shansoma. Wewe tulia.
Anaongea sana dharau.
Tulia.
Mume wangu.
Kipenzi vipi?
Mahabuba.
Niambie mamangu.
Nyonga mkalia ini.